Shalom. Karibu sana katika The Profile. Leo tunamwangazia mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Mercy Masika Muguro. Alizaliwa Aprili 26 mwaka 1983 nchini Kenya. Mwimbaji huyu nguli alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Kamuthatha Girls na baadaye kujiunga na Machakos Secondary School huko huko nchini Kenya. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, alifanikiwa kusoma degree ya education katika chuo cha Daystar na kisha baadaye masters degree ya community development. Licha ya kuhudumu kwenye Injili, vile vile Mercy ni msomi kweli kweli. Mercy Masika alianza muziki mapema sana. Hadi anamaliza chuo tayari alikuwa na albamu mbili za muziki wa Injili. Wakati albamu yake ya kwanza alifanya wakati yupo darasa la sita iliyokwenda kwa jina la Nobody Like Jesus iliyotoka mwaka 1995, na kisha alitoa albamu yake ya pili iliyoitwa Roses Will Bloom Again na nyimbo nyingine nyingi zilizomtambulisha vizuri kwenye Injili. Wakati mwingine vipaji vinarithishwa, na ndivyo ilivyokuwa kwa msanii huyo. Alirithi kuimba kutoka kwa mama yake mzazi ambaye yeye alikuwa mwimbaji katika kipindi cha TV cha Sing and Shine kilichokuwa kinaruka kupitia televisheni ya taifa ya Kenya ya KBC, na hata kwenye albamu yake ya Nobody Like Jesus zipo nyimbo alizomshirikisha mama yake. Mercy Masika aliolewa na David T. Muguro. Harusi yake itakumbukwa kama moja ya hafla zilizosherekewa zaidi nchini Kenya. Kusherekea utendaji wa Bwana, Mercy Masika alioa mpenzi wa maisha yake David Muguro ambaye alikutana naye mwaka 2007. Wanandoa hao wamebarikiwa watoto wawili wa kupendeza, mvulana na msichana. Mume wa Mercy Masika pia anafanya kazi maradufu kama meneja wake wa muziki. Hakika Mungu amekuwa mkuu. Nguli huyu anatoka kwenye familia ya wanamuziki. Alianza kuimba akiwa mtoto na akaanza kutumbuiza katika kipindi cha Joy Bringers kwenye televisheni ya KBC. Hii ilikuwa kwa hisani ya mama yake Mercy Masika ambaye wakati huo alikuwa akifanya kazi hapo. Licha ya kuitangaza Injili duniani, Mercy Masika pia amekuwa akifanya kazi maradufu kama balozi mwema wa kitaifa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi nchini Kenya. Asante kwa kutazama The Profile.